Uzoefu wangu unaniambia kwa muda huu mfupi na uzoefu wa kufanya kazi serikalini, unapompata rais mwema na mwenye moyo wa upendo kama dada wa kanda ya Ziwa Dr. Samia Suluhu Hassan, unakuja kukutana na watu ambao wanawahudumia wananchi kama vile watumwa kwenye nchi yao. Ziko ofisi ambazo kila siku utapewa tarehe, njoo kesho, njoo kesho kutwa, hayupo, faili lako hatulioni, dokumenti yako imepotea, hatuna hela ya mafuta. Inakuwa ni kuzunguka zunguka tu. Sisi wenye ilani tunataka sana wananchi wawe na furaha na serikali yao, ili tunapoomba kula mnatupa kula kwa furaha. Maelezo yaliyotolewa hapa ni mazuri sana. Changamoto zilizobaki ziko mbili. Changamoto ya kwanza ni rushwa katika utekelezaji wa miradi. Unakuta rais ameleta pesa ya madarasa, watu wanapiga wanajenga chini ya kiwango. Ameleta pesa ya ujenzi wa kituo cha afya, watu wanahangaika. Baada ya kufanya ile kazi, wanataka kuchukua fedha kwenye ile kazi. Lakini la pili ni uzembe tu. Kuna watu wengine ni wazembe tu, yaani unajiuliza hivi hapo ofisini kwani wali? Wewe niulize swali, ushawahi kwenda kwenye duka ukakutana na muuza duka, utafikiri wewe ndio umekosea kwenda kununua kwenye hilo duka? Oh, bwana hawa ni wageko. Au unaenda sehemu kwenye kabaa unamwambia ninaomba Pepsi, anakuambia hakuna. Unamuuliza kuna soda gani? Anakuambia wewe unataka soda gani? Si nimeshakwambia ninayotaka. Unaambia usinitafutie Coca. Na hiyo tumeishiwa. Yaani unaenda kwenye duka lake, unaenda kununua bidhaa ili apate yeye mshahara, apate mapato, lakini majibu anayokupa kama wewe umekosea. Watu wa namna hiyo tunao na serikalini, wako kwenye maofisi yetu. Hawa ndio wanaomchonganisha Dr. Samia na wananchi wake. Wengine wako kwenye idara zetu za ardhi. Wengine unafikiri umefanya si kosa la namna gani. Nitapata nafasi ya kusema, lakini maelekezo ya chama chini ya Comrade Chongolo, katibu mkuu wetu, ametuambia nendeni kwenye ziara, waambieni kamati za siasa za wilaya na za mikoa kila mara zitathmini mwenendo wa utoaji wa huduma wa halmashauri zao. Kwa hiyo mkoa wa Mwanza na mikoa mingine ambayo mnafuatilia kupitia vyombo vyetu vya habari vilivyoamua kurusha live leo, najua ndugu zetu wa Star TV wako live, najua ndugu zetu wa Wasafi, najua miradi yayo na chaneli nyingi sana. Wale wanaotutazama na kufuatilia maelekezo ya chama, kamati za siasa za wilaya ambazo mkuu wa wilaya ni mjumbe, kamati za siasa za mikoa ambao wakuu wa mikoa ni wajumbe, wafuatilie kwa ukaribu utendaji kazi wa halmashauri zao katika kutoa huduma kwa wananchi. Pale wako baini kuna mtumishi mzembe au kuna mtumishi anatajwa kwa kula rushwa, lazima wachukue hatua. Ule mkopo akawa anaulipa kwa mshahara wake, njema zikawahi, gari kaipeleka gereji, wakaenda kuichukua gari gereji. Walipochukua gereji, kaenda anaomba asaidie kufuatilia ile gari yake, akaomba milioni 2. Fikiria huyo mtu amekopa kununua hiyo gari na bado anakatwa mshahara. Watu wanaohusika badala wasimamie haki wanamwomba tena pesa. Dada watu katafuta hiyo pesa akawapa.
Gari ikaenda kukamatwa Shinyanga, tena ilikuwa imepata ajali, imevutwa ile gari mpaka ikafika Kagera. Matokeo yake yule mtu aliyemdhamini kwa kule dada alipata msiba wa baba yake, alifariki hapa Bugando, akaja kuzika. Alilazimika anarudi Bukoba, anakuta yule aliyemlalamikia waliyemkamata na gari kadhaminiwa, lakini nyaraka za udhamini zimepotea na aliyemdhamini hajulikani ni nani, na gari imekuwa scraper pale miaka 3 anahangaika nayo. Dada watu waliongea kwa machozi na maumivu. Nikamwahidi kwa kumuuliza, gari yako shilingi ngapi ulikuwa umenunua? Anasema ni mkopo, nilikuwa nalipa taratibu, lakini jumla ilikuwa milioni 15. Leo nimekuja na milioni 15 yake nimkabidhi. Na nimwambia aje hapa Mwanza kama yupo, tatu mkabidhi pesa yake. Lakini moyo wangu unaniuliza, unajisikia raha gani kula pesa ya mtu anayetoa machozi na kukatwa mkopo akiwa ni mtu wa hali ya chini? Kwa hiyo wako watu wa namna hiyo kwenye ardhi, wanadhulumu ardhi. Ardhi haidhulumiwi, ardhi inaongea. Wako watu wa namna hiyo, machozi yake mtayalipa. Ifike hatua tuwe na hofu ya Mungu. Mali yoyote ya rushwa haitakuacha salama. CCM oye! Narudia tena, rushwa, rushwa, rushwa ni kansa. Tusikubali watumishi wa umma kwa sehemu ya kuwafanya watu watoe machozi yao wanapotafuta haki zao. Na wakati mwingine wazee wangu hawa na kina mama zangu, inawezekana ni haki yake, lakini kakaratasi kale akaamua kuwafungia kitumbua, anajua hakuna kumsumbua kwa sababu ni mali yake. Akifika pale unamhoji maswali ya kitaalamu kabisa, hili hili hili, ya wewe una haki, lakini moyoni mwako unajua kwamba ni haki yake. Na ndio maana mimi nakaga naangalia watu wakikuona hivi hauko madarakani, hali yake mbaya sasa hivi. Hali haiwezi kuwa mbaya kama una Mungu. Na kwa kasumba hiyo huwa tunaheshimiana. Kama sasa hivi unaweza kushangaa mtu mpaka anatuma message, bana, simu zangu zipokei, hawa wanaokutafuta sasa hivi ni wa kipindi hiki. Unajiuliza, mbona wewe mwenyewe uko mtafuti? Kwa mimi sipendi mtu anayemheshimu mtu kwa sababu ya cheo. Sipendi mtu anayemheshimu mtu kwa sababu ya pesa. Ya sasa hivi hapo ulipo wewe unaweza kwenda kwenye ofisi fulani, unajieleza na haki yako, hakuna anayekusikiliza. Lakini kiongozi akipiga simu, namtaka fulani msikize. Samani, njoo njoo, unapewa na kiti, unapewa na kachai. Hapana, hapana. Kwa mimi niwaombe watumishi nchi nzima, haijalishi wewe uko kwenye ofisi gani, mthamini mtu kwa utu wake. Na ndio maana sisi katika ahadi ya chama chetu, binadamu wote ni hiyo, ndio misingi tuliyotengenezewa na sisi. Tena tukaenda mbele zaidi katika ahadi zetu, tukasema kwamba hatutatumia elimu wala cheo kwa manufaa yetu binafsi. Natamani viapo hivyo viende na kwa watumishi wa umma. Hawa watu wanaokuja ofisini kwetu hao wameumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu ameweka kusudi ndani yao. Leo unaweza kumuona Tingo. Mimi kuna kipindi mimi na baba yangu yule pale. Baba alikuwa kondakta anakata tiketi, mimi nabeba magunia ya watu napandisha kwenye keria. Basi yenyewe kwa inaitwa Mungu ana choyo. Stendi pale Nyakato. Maana ni maisha ya kila mtu. Kwa hiyo leo naye mdharau, huwezi kujua kesho yake ikoje. Wako waendesha bodaboda wana degree. Wako walinzi wana diploma.
Ni maisha tu, iko siku Mungu atafanya nini? Ukimdharau leo, kesho anaweza akaja kuwa bosi wako. Unaanza kujiumauma, au unajua kipindi kile, unajua kipindi kile. Ndio maana mimi najua wako watu walikuwa wanamdharau makamu wa rais kipindi cha Dr. Magufuli, Dr. Samia alipokuja kuwa rais wakabadilisha ule usemi, unajua kipindi kile Magufuli ndio anatutuma, unajua kipindi kile. Namwambia mama yangu mpendwa, namwambia hawa hata siku ya kuondoka madarakani watakugeuka hivi hivi kama wanavyogeuka marehemu, usiwasikilize hawa. Kwa sababu wanajua hawezi kujitetea, hawezi kusema, kila jambo wanampa. Namwambia hawa mheshimiwa, hawa unaona hawa, wewe one hivi hivi, ishi nao tu kwa akili bosi. Iko siku na wao watafanya nini? Watakugeuka. Mimi kanuni zangu huwa ni mbili tu. Unaniambia tatizo na nimekwama wapi, si ndio? Karibu kaka.
Asante sana katibu wa Chama cha Mataifa Mr. Makonda. Ninaitwa Samsoni Chacha Boroi, ni mkazi wa Nyamagana. Mheshimiwa Katibu, nataka kutuambia kitu kimoja tu tusaidie. Nimekaa Mwanza takriban miaka 27. Mwanza hakuna taa. Ukienda kule Rufichi, ukienda Kamanga, ukienda Lumumba, ukienda kule kokote Mwanza, tofauti na barabara kuu, hakuna taa. Watu wanapigwa, watu wananigwa. Je, kwa nini tusaidie angalau tupate taa, mwanga? Mwanza linatoa pesa, ni mkoa wa pili kitaifa kwenye kutoa mapato ya nchi. Shida ni nini? Kwa nini Mwanza tuna taa? Ukienda mikoa midogo vina taa. Mwanza tumekosea nini? Tunakuomba tusaidie. Tena kijana wa nyumbani, lichukue tembee nalo. Tunakuombea kwa Mungu akupe hekima, na tuna uhakika utatusaidia sana. Asanteni sana.
CCM oye! Sasa nyinyi watu wa microphone na nyinyi mna uhakika hawa. Kwa hiyo kazi yenu.
Oye! Mheshimiwa Katibu wa Siasa na Itikadi na Uenezi, ni kweli mji wa Mwanza ulikuwa na giza kwa muda mrefu sana. Lakini chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunao mradi mkubwa wa uwekaji wa taa barabarani kutoka kule Ilemela kuanzia airport zitakwenda mpaka Igoma, zitakwenda mpaka Kisesa. Na tumeanza kama unavyoona hapa, hizo zote kabla ya miezi mitatu iliyopita hazikuwepo, zinatoka airport zitafika upande wa Kisesa. Lakini pia taa hizi zitaanzia hapa hapa mjini kati, zitakwenda mpaka Buhongwa na zitafika mpaka Nyashishi. Kwa hiyo tunazo taa zaidi ya 500 zitafungwa katika mji wa Mwanza. Mkandarasi yuko kazini, anaendelea vizuri, na hivi ninavyozungumza kwa mwaka huu wa fedha 2023/24 tumetengewa tena fedha zingine za kuweka taa kwenye mitaa yetu kupitia mpango wa TARURA. Kwa kipindi hiki peke yake tunazo taa zaidi ya 100 ambazo zinaendelea, zitaanza kufungwa hivi karibuni baada ya kupata fedha. Mheshimiwa Katibu wa Siasa na Uenezi.
CCM oye! Kwa hiyo mmeanza kuziona taa? Si mmeanza kuziona? Mimi nataka sauti moja. Aya, niulize swali. Hizi taa zilizopo hapa zilikuwepo au ndio zimeanza kufungwa?
Iko wapi hiyo maiti? Sasa hivi.
Zilikuwa zipo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wanasema taa haziwaki.
Kama ni utendaji wako wa kazi na ujua, isipokuwa mimi naitwa Tadeo Filipo, ni mjumbe wa BMU mwaro wa BMU Igombe, lakini pia mimi ndo mwenyekiti wa mazingira mwaro wa Igombe. Mheshimiwa Makonda, tumepata misiba miwili kwa mfululizo.
Jana msiba mwingine umesindikizwa kwenda Kigoma jana saa 2 usiku, lakini hivi ninavyoongea na wewe kuna kijana wetu tena mwingine ambao ni mdau wa mwaro wa BMU Igombe, anaitwa Steve John, amefariki toka siku ya Alhamisi pale Sekou Toure hospitali. Mwili wa marehemu huko mochwari. 2,100,000 imetukosa, inahitajika pale Sekou Toure. Tunaomba huruma yako, tunajua ubinadamu wako, tunajua wema wako, utusaidie. 2,100,000 inahitajiwa pale Sekou Toure ili mwili wa marehemu utoke pale twende tukastiri Nyahiti kule Misungwi.
Haya, tunafanya hivi. Naomba gari ya ambulance iongozana naye na mwili ukachukuliwa kazikwe. Chukueni wasaidizi wangu, chukueni ambulance. CCM oye! Kama hakuna ambulance, chukueni gari ya kwangu. Haraka mkamchukue wai. CCM oye! Lakini la pili, naomba tuiambie dunia ya kwamba tumekabidhiwa na majukumu tunayaweza.
Mwenezi,
Alaikum salaam mama yangu kipenzi.
mimi kwa jina naitwa Asha Bakari Banyangibona. Mimi ni Muha wa kutoka mkoa wa Kigoma. Naishi Mwanza zaidi ya miaka 36. Nimehama Mwanza nikiwa balozi wa nyumba 10. Mpaka sasa ni balozi wa nyumba 10. Mheshimiwa, nimetumikia chama muda mrefu. Kama sisi mabalozi wa mashina, Mheshimiwa marehemu ameacha ametuita mabalozi wa mashina, ende balozi. Kwa sasa Mheshimiwa, hata mia ya kununulia nani ya kutafuta wateja, aidha kasuluhisha wananchi kama tatizo limetokea kwetu, hatuna hata 500 ya kununua vocha. Fikiria Zanzibar, tumesikia wenzetu wanapewa kaposho, unatusaidiaje mabalozi? Asante sana.
Mwanza kuna shida na hata hii nafasi haitutoshi sisi. Mimi kwa majina naitwa Isabinus Balemesa, ni mwenyekiti wa umoja wa mafundi na wafanyabiashara Sabasaba Gereji. Tumedumu na mgogoro wa eneo pale ambao tumepewa serikali ikiwa kwenye mpango wa kusafisha mji na kuufanya jiji la Mwanza, enzi hizo ikiwa ni Nyamagana halmashauri, wakati wa Daniel Allen Rai. Tumehamia eneo lile likiwa ni majaruba. Uzuri Mheshimiwa Paul Makonda na kufahamu vizuri, ukiwa Igoma, ukiwa hata pale kwa Mzee Kamesa, unafahamu maeneo haya vizuri sana. Eneo la Sabasaba Gereji lipo ni trade fair, na mpaka leo wanaishi kwa kulima viazi na matembele mle ndani. Sisi kama mafundi tulihamishwa mjini tuondoshe shughuli zetu za gereji na maduka. Tulipigwa viboko, mabomu, risasi mwaka 2004. Tukatii kwenda kwenye lile eneo la wazi na kwenda kuishi pale na kufanya kazi. Tumehangaika katika eneo lile, tumekopa, tumetumia nguvu zetu nyingi. Ilikuwa ni jaruba, ni tope kali sana, na mchanga ulikuwa huwezi hata kufikisha eneo lile la kujenga. Tulikuwa tunamwaga kule kwenye barabara, wake zetu wanasomba na watoto. Leo eneo limefanana, angalau ndio tumetulia tufanye kazi. Chama cha Mapinduzi kuanzia 2018 ndio tunaanza kuwaona wanadai kwamba eneo lile ni la Chama cha Mapinduzi. Tukaonyesha michoro, tuna mchoro wa mwaka 1994 unaothibitisha wazi, kwa sababu wakati serikali inatupa pale ilitupa ramani ambazo zimethibitisha kwamba ni eneo la wazi na liko chini ya serikali. Sisi ni majirani wa Trade Fair. Hata ningekuomba ungefika pale utembee uone nguvu tulioitumia, lakini viongozi wasio na busara, viongozi wasio na uzalendo, kama nilivyokusikia kwa kauli yako leo, unajua umeongea maneno mengi sana ambayo wewe mwenyewe huwezi kuyakumbuka yote, lakini tunakushukuru. Mimi niseme machache, ninakuomba nikupe vielelezo. Nimekuja na barua ambazo tumekuwa tukihangaika kuandika Naomba uende nazo, utazipitia kwa muda wako, tusaidie kuwakilisha hili swala kwa mama tafadhali.
Ngoja.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.